Tangu Harmonize amtaje H Baba katika ngoma yake Uno, msanii huyo wa Mwanza amekuwa karibu sana na Harmonize kwa sasa na anajichukulia kama memba wa Konde Gang, na hata Tandahimba katika show ambayo ilifanya vizuri sana ya Harmonize alikuwa huko pia kumsindikiza rafiki yake huyu mpya. Wamekuwa wakihang out pamoja, na kipindi ambacho Harmonize amefanya show Mbagala alimkatia tiketi ya ndege kuja kuhudhuria vile vile. Kwa hiyo anamchukulia kama ndugu yake kabisa. So amefanya interview hivi karibuni na channel moja ya YouTube inaitwa Jicho la Uswazi. Amezungumza mambo mengi sana, na katika hiyo interview amemrushia Diamond Platnumz lawama nyingi sana na maneno makali kwelikweli kuhusiana na jinsi ambavyo anaamini kwamba Diamond Platnumz ameuua muziki wa Bongo Flava. Ana theory yake, ana imani yake, ambapo anasema kwamba baada ya kuyaona makundi mawili yanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, TMK pamoja na Tip Top Connection, Diamond alichokifanya kuyavunja haya makundi, kwanza alimchukua Babu Tale kuwa meneja wake ambaye ndio co-founder, mwanzilishi mwenza wa Tip Top Connection na kaka yake Abdu Bonge marehemu. Kwa hiyo baada ya Tale kuchukuliwa na Diamond kama manager wa Diamond kutoka Tip Top Connection, anaamini hiyo ili punguza makali ya Tip Top Connection na ikawa imekufa. Alafu alichokifanya kingine kwa imani ya H Baba Diamond ni kumchukua Mkubwa Fella, kumuongeza pia katika management yake, ambaye ndio unajua kwamba ni muasisi wa TMK na yenyewe sasa hivi imekufa. Kwa hiyo akawa ameua haya makundi mawili, anaamini hivyo H Baba. Kingine alichokifanya akamchukua Salam. Salam amemchukua kwa sababu Salam ni mtu ana connections za kimataifa. Alichokifanya amekuwa kwake, kwa hiyo hizi connections zote anazo yeye. Kwa hiyo anaamini kwa kufanya hivi Diamond Platnumz ameiua Bongo Flava, kwamba amebaki kuwa yeye mwenyewe yuko juu na wasanii wengine hawapo kama level yake. Kwa hiyo anaamini hivyo. Pia amezungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo kwa nini anampenda Harmonize ni kwamba Harmonize ni mwanamuziki anayeheshimu wasanii wa zamani. Anasema ana nidhamu kubwa sana, ameonyesha nidhamu yake hivi karibuni baada ya kumwimba katika Uno na katika ule urafiki ambao ameuanzisha. Anasema kile ambacho kimewahi kumkera kabisa kutoka WCB ni kipindi ambapo walitoa ngoma yao Zilipendwa na wakawa wamemock H Baba, wakawa kama wamemkejeli, wakasema kwamba, na hii ilikuwa ni katika vezi ya Mbosso. Mbosso akasema miuno ya H Baba zilipendwa. Anasema hicho ni kitu ambacho kilimkera sana kwa sababu walimchukulia poa, hawakumtendea haki, yani walimdharau. Anasema hakupenda kuongea hicho kipindi, lakini leo amefunguka kwamba hicho ni kitu ambacho alikichukulia kama kitendo cha dharau, kijana mdogo kutoheshimu wakubwa zake. Kwa hiyo amezungumza vile vile show ya Tandahimba ambayo kama unajua ilikuwa siku moja na show ya Kigoma ya Diamond Platnumz ya miaka 10. Na anachokisema ni kwamba show ya Tandahimba ilifanya vizuri sana kwa sababu kwanza kulikuwa na kiingilio shilingi 10,000, halafu ile show ya Diamond ilikuwa ni bure, halafu wote wakafanya vizuri. Kwa hiyo anasema aliyeshinda hapa ni Harmonize kwa sababu yeye watu waliingia kwa fedha. Kwa hiyo anakawa na idharau hiyo show ya Diamond Platnumz. Kingine ambacho amekisema hapa katika hiyo interview, anasema kwa sasa mfalme Bongo Flava amepata mfalme mpya ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo anasema sasa hivi msanii namba moja anayefanya vizuri zaidi Tanzania ni Harmonize. Kwa hiyo ameongea vitu vingi hivyo na nini, lakini kingine sasa alichokisema, amekosoa kusema kwamba Diamond Platnumz anaiwakilisha, anaitangaza nchi. Amesema anajitangaza yeye mwenyewe, sio mtu ambaye tunaweza kusema anaitangaza nchi. Kutokana na interview hii ambayo of course haiwezi kuwa nzuri kwa upande wa WCB na hata mameneja yao, Mkubwa Fella alichokifanya amemjibu kwa njia tofauti sana. Alichokifanya, amechukua interview hii ya sasa akaichanganya changanya na interview nyingine ambayo aliyofanya na Wasafi. Maneno yamekinzana. Alichoongea katika interview ya Wasafi amekuja kukikanusha huku kwingine. Huku alisema mazuri, huku akasema mabaya. Mkubwa Fella ameposti hizo interview mbili zilizochanganywa na kuandika shikamo mimi marhaba, mimi asante nchi yangu. Ameandika tu hivyo, halafu hii video sasa anachokiongea H Baba anakinzana mwenyewe.
Nitakusomea anavyosema katika hii interview. Interview ya kwanza aliyofanya na Wasafi, hapa namnukuu alichokisema. Yaani eti nikae nikisema kwamba Nasib ni mbaya, hapana. Akaweka ya jicho la uswazi. Hapa anasema lakini leo mtu anaweza akakurupuka, mimi natangaza nchi. Unajitangaza wewe, hautangazi nchi. Ikarudi ya Wasafi, Diamond ni Diamond Platnumz. Sasa nisipomheshimu kwa kazi anayoifanya kwa kuitangaza Bongo Flava, nifanye nini sasa? Unaona eh? Alafu akaongeza tena, sasa nikwambie kitu, mimi nampenda sana Diamond Platnumz, nampenda kwa sababu kazi yake anayoifanya inaonekana. Kwa hiyo kwa Wasafi aliongea tofauti, alimsifia Diamond, lakini huku amemponda. Kwa hiyo amekuwa kama ndumila kuwili fulani hivi. So kuanzia hiyo interview ya Jicho la Uswazi ifanyike, mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond wamekuwa wakimshambulia sana H Baba, na yeye vile vile amekuwa akijibu kuweka post. Kwa mfano kuna post moja ambayo inamuonesha twiga anamkanyaga simba. Kwa hiyo hiyo imetafsiriwa kwamba Diamond vile vile kwamba unajua tena kwamba Diamond ni simba, kwa hiyo yeye ndio anamkanyaga simba, something like that. Lakini tukirudi nyuma, historia inaonesha kwamba H Baba na Diamond hawajawahi kuwa na uhusiano mzuri tangu kipindi ambacho Diamond aliachia ngoma yake inaitwa Anataka Kulewa, ambapo H Baba akawa amelalamika kwamba huu ni wimbo wake, Diamond amemuibia. Unaona eh? H Baba aliongea sana kipindi hicho, ilikuwa bonge moja la issue. Alilalamika sana kwenye interview za radio na hapa na pale. Huo ugomvi ulienda kwa muda mrefu sana na baadaye akawa ameisha, lakini H Baba hakuwa bado anaendelea, bado alikuwa na shida na Diamond kwa sababu kuna wakati akawa anaamini kwamba yeye ndio mtumbuizaji bora kuliko Diamond, na kuna wakati akaamua kujipa tuzo yeye mwenyewe kipindi muda mfupi tu baada ya Diamond kupewa tuzo ya mtumbuizaji bora, yeye akaitisha tuzo zake mwenyewe, akajipa mwenyewe tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka huo. Kwa hiyo amekuwa hivyo kwa kipindi kirefu. Kuna wakati anabadilika kidogo, anamsifia Diamond. Kuna wakati tena sasa hivi unaona ni kama hazihivi tena kwa sababu ya hiki ambacho anakiongea katika hizi interview za hivi karibuni. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hivi H Baba kwanza anaamini kwamba Harmonize ndiye mfalme mpya wa Bongo Flava, na anamchukulia kama ni msanii ambaye anatreat vizuri zaidi wasanii waliopita, wasanii wa zamani, kuliko ambavyo upande huu mwingine unawatreat wasanii. Na kilichomuuma zaidi by the way ni hiyo ya Mbosso kusema kwamba H Baba, viuno vya H Baba zilipendwa. Ni kitu ambacho kilimkera na ameamua kukiaddress leo hii. Unaona eh? Na yeye mwenyewe pia amekwishaona kwamba hiki ni kitu ambacho kinamsaidia. By the way, anaingia kwenye headlines sasa hivi. H Baba anatajwa sana, na tangu Uno itoke na sasa hivi ilipotoka kushoto kulia, na sasa hivi kuna hii Hainishtui, amekuwa akizipromote sana. Ni mtu muhimu sana kikweli sasa hivi kwa Harmonize, na nadhani sitokuja kushangaa kuona kwamba H Baba anakuwa official member au msanii official wa Konde Gang, kwa sababu anaonekana kuelewa sana principles zao, lifestyle yao, na ameivana vizuri sana na Harmonize. Kwa hiyo tutegemee lolote pia kuona kwamba H Baba anakuwa member wa Konde Gang. Sasa hivi ni member wa Konde Gang, lakini nadhani itakuja kuwa official zaidi. Pengine Harmonize anaweza kafikiria kumchukua kabisa katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Unaona eh? Wewe una mtazamo gani by the way kuhusiana na hiki ambacho amekuwa akifanya H Baba? Ukiingia katika akaunti yake ya Instagram utakutana amekuwa akitukanwa sana na mashabiki wa Diamond, mashabiki wa WCB kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya, na kuna baadhi ya video ambazo amekuwa akizipost akirusha vijembe ambazo utaziona hapo mwishoni. Subscribe, una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Matusi mengi sana kama yote mara oh, mara he. Mimi naomba kitu kimoja, mimi nilijipanga zamani sana, alafu matusi yenu mimi hayaniumizi kichwa. Nishamtukana mwanangu, mlimtukana mke wangu, mkatukana familia nzima tokea zamani. Sasa leo shughuli hamna, sio mtusi jipya, hamnishtui. Mimi nawaambia ukweli kabisa, nishamaliza.
Kwa nataka kuambia sasa hivi kwamba mjipange, kila mmoja ajipange, kwa sababu mimi situmwi wala situmiki, mimi ni mimi mwenyewe yani, alafu tumalizane wenyewe. Mimi naongea ukweli, sasa ukweli ndo nawauma. Moja hiyo. Eti wewe utakuwa na njaa, wewe aliyekudanganya ulizia Mwanza watakupa majibu wewe, ndio utajifunza kitu wewe. Unamjua H Baba ama unamsikia?